Karibu katika somo la leo. Tupo series siku ya 4 katika kichwa kinachosema mzigo mzito wa uhuru binafsi. Mzigo mzito wa uhuru binafsi. And we are about to speak, tutaenda kuzungumza very clear kwenye kitu kinachohusu uhuru binafsi, kwa sababu hapo ndipo Roho ambapo anataka atusemeshe. Do you see? Kwa miaka mingi sana nimekuwa nikifanya research mbalimbali, nimekuwa nikitembea huku na kule, nimekuwa at least nikizunguka huku na huku. Kwa bahati nzuri nimebahatika kutembea mikoa mbalimbali kama Mwanza, nimeenda Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam, Arusha, Songea, Njombe na maeneo mengi sana. Nimeenda vijiji kwa mijini. Nimebahatika kukutana na watu maskini, watu matajiri, na nimefanikiwa kufikiwa na watu wengi kwa njia ya mtandao. Ninafikiwa na watu zaidi ya mamilioni. Sasa hivi takriban watu milioni 3 wamekuwa wakinifuatilia, wengine Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, wengine wananitafuta WhatsApp kutoka mataifa yanayosikia lugha ya Kiswahili, Tanzania, Kenya, Congo, Uganda na hizi nchi za East Africa. But katika vyote hivyo, katika umri wangu huu na vitu hivi ambavyo na watu hawa niliokutana nao, nimekuwa nikikutana nao mara kwa mara na nikizungumza nao. Wengine ni matajiri na wengine ni maskini. Lakini katika hawa wote, matajiri kwa maskini, vijana kwa wazee, wote niligundua wanatafuta kitu kimoja. Kila mtu anatafuta uhuru. Trust me, everyone anatafuta uhuru. I was listening to the people wanaofanya kazi asubuhi mpaka jioni. Jioni wanaingia kwenye kazi ya pili. Yaani anafanya kazi asubuhi, alafu ikifika jioni anaingia kwenye kazi ya pili. Ukimuuliza kwa nini unafanya kazi kwa kujitesa, no time with friends, hakuna hata muda na familia, anakuambiaje? I say bro, sitaki kuteseka. Nataka kufikia miaka fulani niwe huru na maisha yangu. Ndio nikabaini watu hawatafuti pesa, watu wanatafuta uhuru binafsi. So freedom, trust me, freedom ni hitaji la kila mtu. Everybody anataka uhuru. Everybody, trust me, haijalishi ni mtoto, mzee, mkubwa, mwanamke au mwanaume, kila mtu anataka kuwa huru. The reason kwa nini watu wanajenga nyumba zao sio kwa sababu wanataka kulala usingizi mzuri. Trust me, usingizi ni ule ule, ulale nje, ulale kwenye nyumba ya kupanga, ulale kwenye nyumba yako, usingizi ni the same, ni ule ule. But kwa nini watu wanataka kujenga nyumba zao? Hawataki utumwa wa kupanga. Yaani kile kitendo cha kulipa kodi kila mwezi, they don't want. Hawataki. Hawataki. Watu wanatafuta kuwa huru. Kwa nini watu wanabuni teknolojia za ajabu? Kuna watu wanabuni leo magari ambayo wanataka at least liwe halitumii mafuta. Yaani wanatafuta gari linalotumia maji. Kwa nini hawataki utumwa wa kuishi kwa kutumia pesa? So freedom ni kitu ambacho kila mtu anang'ang'ania. Kila mtu anatafuta uhuru. Mtu wa kijiji cha ndani ndani Njombe na mtu maarufu pale Marekani, bado wote wanatafuta uhuru. Kila mtu anatafuta uhuru. Anataka kuwa huru. Yaani anataka kuwa huru. And by the way, watu wakishapata uhuru wanaacha kufight. Wanaacha kufight. Because now what? They are free. For example, mtu mwanaume anaweza kupambana kwa gharama yoyote, sawa? Kama hamjaoana anaweza kutumia kila tekniki kukushawishi uende akalale na wewe. Lakini akishakuoa hafight tena, kwa sababu anajua nao niko free kumtaka muda wote nikitaka. Watu wakishapata uhuru wana stop kufight. So kinachofanya watu wapambane ni kwa sababu anataka uhuru. Let me give you the story ya nesi mmoja. Nesi mmoja kule Toronto alikuwa anafanya kazi kwenye Kituo cha binafsi, lakini kilikuwa kina pesa nyingi. Alikuwa analipwa dola 1500 kwa Kitanzania, Tanzania ukiconvert kama kwa 2500 kwa 1 dollar 2300, sio nani mimi watu wanajua. Tukisema kwa ni kama milioni 3 na point na laki 5 6 7 hapo. Sasa alikuwa anafanya kazi before hafanyi kazi, alikuwa anaishi kwa dada yake. Kwa dada yake alikuwa anaamka muda anaotaka. Yaani anaamka, anakunywa chai, analala, anatoka out na marafiki, wanaenda mazoezi ya kwaya kanisani, semina nini, hey, hivi hivi nini. Mwisho akaanza, dada, nimechoka haya maisha, mimi nataka sasa kuwa huru. Akamwambia okay. Akamtafutia kazi akapata. Akawa analipwa milioni 3, akapanga nyumba yake hapo. Wakaoana hapo na akawa na watoto wawili hapo. Na mume wake anafanya kazi. But katika maisha yake alikuwa anaamka nyumbani, anatoka nyumbani saa 11, anarudi nyumbani saa 5 usiku inaelekea saa 6. Anaondoka saa 11, watoto hawajaamka, watoto wanaandaliwa na mdada wa kazi. Kwa sababu watoto wanaenda shuleni saa 12. Saa 11 watoto hawajaamka, anarudi saa 5 wamelala. Yuko ilifika saa yeye na watoto wake hawaonani mpaka wiki inakata. No Jumamosi, no Jumapili. Do you know kazi za afya? Kuna kazi mbili hatari duniani, kazi za afya na kazi za uaskari. Wewe ukasema leo ni Jumapili naenda kwenye mkesha, tunaacha kulinda mipaka. Listen, hizo kazi hazinaga hicho kitu. Hizo kazi hazinaga kusema leo ni siku ya muungano au leo ni Christmas, leo ni mwaka mpya, hatutakwenda hospitali. No. Tena wewe kwenye sekta binafsi, at least hata serikalini watumishi ni wengi kwa wana shift hivyo. But private umeajiriwa na bosi ili unajua mabosi ili apate pesa nyingi, manake anapunguza idadi ya wafanyakazi ili naye apate faida. Kwa mnajikuta mnabeba wajibu mzito. Ndicho kilichomkuta huyu. Pesa akawa anapata but hana maisha. Yaani maisha ndio hana, lakini pesa anayo. Maisha yake mwenyewe hana. Yaani hana hata muda wa kuspendi na yeye mwenyewe. Anaishi kutimiza malengo ya bosi. For more than years. Mwisho akasema nimechoka, sasa nataka, nimechoka na hali ya utumwa. I want to be free. Now how can I be free? Nataka sasa niwe na vitu vyangu. Kwa mwisho amepambana, amepambana, mwisho akaamua kuacha kazi, akarudi nyumbani. Aliporudi nyumbani akatulia. Sasa anaona watoto wake, yupo sasa na muda na familia yake, yuko huru kwenda kanisani, kuimba kwaya, kufanya hiki, kufanya hiki. Yupo free. But akabaini kitu kimoja. Akiwa utumwani kule anafanya kazi, bili zote zilikuwa zinalipwa na bosi. Yaani mshahara unaopewa alikuwa analipia kodi, maji, mafuta, ada za watoto, chakula, afya, sijui bima, kila kitu alikuwa analipiwa na bosi wake kule utumwani. Alipoacha kazi, vitu vyote akawa anatakiwa avilipe mwenyewe. Uhuru ndio ameupata, but uhuru haumaanishi umekaa. Unahitaji kufight, manake amepata freedom, but to get that freedom ilikuwa inahitaji aanze kufanya vitu vyake mwenyewe. Manake hafanyiwi vitu tena na bosi. Chochote anachokitaka anakifanya mwenyewe. So because anajitafutia mwenyewe, no akaja akaandika kitabu chake cha The Long Journey to Freedom. Akasema hivi kwenye kitabu chake, anasema hivi: katika maisha yangu yote mpaka leo nazeeka, nimegundua kuwa uhuru ni mzigo kuliko utumwa. Usilopoke tu, mimi nataka kuwa huru. Nataka niwe huru na maisha yangu. Listen, do you know the cost, gharama ya uhuru? Unajua watu huru wanaishije wewe? Manake kama unataka kuwa huru, lazima upay the price. Now, what are the cost of personal freedom? Nini gharama ya uhuru binafsi? Lazima usali, lazima uelewe nini gharama ya uhuru binafsi. Kama unataka kuwa huru, make sure you know the cost. Maandiko katika Luka yanasema hivi: ni nani kati yenu ambaye kama akitaka kujenga mnara hata kaa chini na kuhesabu kama anavyo vitu vya kutosha vya kuumalizia, Asije akajenga na kuishia njiani, wanaomtazama wakaanza kucheka wakisema, mtu huyu alikuwa na uwezo wa kujenga mnara na akashindwa kuumalizia. So, before hujajisemesha I want to be free, unajua gharama za uhuru? And I studied that 99%, asilimia 99 ya watu duniani, they are not free. Trust me, kuna tofauti kati ya ukombozi na uhuru. Deliverance and freedom. Wengi wamekombolewa kutoka kwenye umaskini, lakini hawapo huru kutoka kwenye umaskini. Kukombolewa kutoka kwenye umaskini, it's like, kwa sababu ukombozi ni tendo la mwilini. Are we together? Alafu uhuru ni tendo la fikra. Kwa mfano mimi nikikuta upo kijijini unaishi maisha ya kimaskini, unalala kwenye ngozi ya ng'ombe, unakula mara moja kwa siku, nikakutoa pale pale kwenye mazingira yale, alafu nikakuleta Ikulu, mahali ambapo unakula nyama, samaki, milo mitatu na nini, nimekufanyia ukombozi, lakini sio uhuru. Bado wewe ni mtumwa, usijisahaulishe. Kwa sababu umeajiriwa unalipwa milioni 10 au milioni 7, milioni 5, haimaanishi uko huru. Wewe ni mtumwa toleo jipya. Yaani Kristo badilika ni version ya utumwa, but ni the same, same slavery. Ni mtumwa yule yule kwenye toleo jipya. Are we together? Freedom, uhuru una require gharama. Uhuru unahitaji gharama. Na watu wachache tu ndio wako tayari kulipa gharama. Kwa mfano, ili ngoja nionyeshe mifano. Naanza, I want to create foundation. Kupanga frame kwa mwezi, labda maeneo fulani, labda pamechangamka changamka, tuseme labda sehemu sio mjini sana, unakuta labda ni 300,000. Frame nzuri 300,000. Kununua kale ka kiwanja kale square pale ambapo lile frame unaweza ukajenga la kwako ni milioni 50. Sasa angalia, ulipe milioni 50 ili ujenge frame lako uwe huru, au uendelee kulipa 300,000 tatu mpaka unakufa uwe ukiwa mtumwa. So for this case, utumwa ni mrahisi kwa sababu haunitaki kulipa gharama nyingi. Nini? Nalipa tu 300,000 miezi mitatu hapo mingapi? Nahamisha nguo zangu, naendelea kuuza karibu dukani kwetu na nini na nini. Lakini nikitaka kuwa huru, I have to pay milioni 50. Ndio utagundua unaweza ukakuna kichwa mpaka hapa panatoka upara. Freedom. Kwa nini nazungumza hivi? Because millions of people today, they are fighting for freedom, but they are not ready to pay the price to get freedom. Tuko tayari ndio kuwa huru, but we are not ready to pay the price of freedom. So now, what does freedom, uhuru unagharimu kitu gani? So read. Number one, freedom inagharimu vita. Andika hii. Kitu cha kwanza, uhuru unagharimu vita. Hakuna uhuru pasipo vita. Sio vita ya bunduki kwamba now we have to fight to get it. No, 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 no. When I'm speaking like fighting, ni kitu yani kwamba unajua fight ni kama kukinzana na nguvu. Maana yake dunia imetulazimisha tuwe watumwa. Unapotaka kuwa huru lazima uende na nguvu kinzani, ukinzane na nguvu ya utumwa. Are we together? Yaani lazima ukinzane na nguvu ya utumwa. You see? For example, umeumbwa, yani exact dunia imetuweka kwenye cage kwamba you don't have to start your own church. Hutakiwi kuanzisha kanisa lako. So unatakiwa uajiriwe. Sasa unataka kuhama kwenye hiyo cage, you have to fight against the power. Lazima ukasirikiwe, uchukiwe, ufanye, yani lazima uende kwenye another form of life ndio uwe huru. Otherwise, yani huwezi kuwa huru Ukiwa kwenye normal sequence. Never. Dunia yenyewe inasema hivi, kuna watu watajenga, wewe unatakiwa upange. Ukitaka kujenga nyumba yako, kwa hiyo unatakiwa uende kinyume cha. Kwa either uanze kuweka budget, ulale nje, ufanye hiki, ujikusanye kusanye upate mpaka kwa milioni 50 ujenge frame yako. Lakini formula ya kawaida yenyewe inasema tafuta 600,000, lipia miezi miwili, anza biashara. Hiyo ni formula ya kawaida ya utumwa wa kawaida. If you want to be free, you have to fight. Why fight? Then unapotaka kuwa huru, number one, chimba kisima chako we mwenyewe. Narejelea kwenye safari ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walikuwa utumwani for so long time. So long time walikuwa utumwani. Are we together? Wameishi utumwani wameishi utumwani. Kule utumwani walikuwa wanatumia maji ya Farao, wanakaa kwenye mabweni ya Farao, wanakula chakula kwa kengele, ngenge saa 8, wanapanga mstari, wanapewa chakula chenyewe hawajui leo ni nini, kitakachopikwa ndio hicho hicho, hata kama ni ugali maharage mwezi mzima utakula tu, unanuna ila unakula. Upo utumwani. So Mungu akataka kuwatoa utumwani awapeleke Kanani kwenye nchi. Do you know Kanani? Nilipokuwa nasoma neno Kanani limefungamanishwa na neno responsibility, wajibu au majukumu. Maana yake nini? Huku walikuwa wanawajibishwa, utumwani unawajibishwa, kwenye uhuru unawajibika. Are we together? Utumwani unaamshwa. Unajua utumwani kila kitu unafanyishwa. Unaamshwa. Tumelishwa. Ukiambia mmekula nini? Leo tumelishwa maharage. Huwezi amini leo tumeamshwa saa 10. Are we together? Leo tumepelekwa. Bosi leo ametusemesha. Leo tumeamrishwa. Lakini kwenye uhuru neno kuamrishwa, kuamshwa linafutika, linabaki neno leo nimeamka saa 1. Leo nimefanya hapa. Do you see? But what are the cost? One of the cost ya uhuru ni hii. You are unable to dig your own. Yaani unawajibika kuchimba kisima chako. Kwenye uhuru hakuna kuazima maji ya jirani. You want to be free? Chimba kisima chako. Hiyo ni kwenye uhuru. That is number one. Then number two, lima ngano yako mwenyewe. Make sure unakula chakula kilichotoka kwenye. Mungu aliwapa mana wana wa Israeli wakiwa jangwani tu just for free na nyama ya kwale. Walipofika kule Kanani, waliwajibika kulima mashamba yao wao wenyewe. Kazi ya Mungu ilikuwa ni kunyeshea mvua, full stop. Only that. Only that. But tumezoeshwa mazingira ya kupewa vitu, kulipiwa kodi, kulipiwa mishahara, kupewa hiki, kupewa hiki, katika wakati ambao Mungu akitaka tuwe huru kuwa tunafanya vitu tunavyovizalisha sisi wenyewe, tunaona ni utumwa. That's why I'm telling you, ni asilimia, unaweza ukakuta ni 10% pekee ya watu duniani ndio wapo tayari kuwa huru, wapo tayari kulipa gharama ya uhuru. Only 10%. Otherwise they don't want. Ndio ni kweli kwa kinywa wanasema nataka kuwa huru, but they don't like to be free. It is simple. Ni rahisi tu kabisa, very simple kwako kusema nataka kuwa huru. But to take action ya kuwa huru, you to take action to be free, it is not just like. It is not just like. Baadhi yetu tunaishi maisha ya kulelewa. Are we together? Tumelelewa kwa muda mrefu katika kiwango ambacho Mungu anatamani atutoe tuwe huru kuzalisha vitu vyetu, tule kwenye jasho letu. But hatutaki kwa sababu tumezoea kulelewa. Kulelewa ni kuzuri. Utumwa ni mrahisi kuutengeneza ila ni mgumu kuishi.
It is very simple. Yani very very simple kuutengeneza. Kuishi ni mgumu. Uhuru ni mgumu. Trust me, unapotaka kuwa huru, nawaambieni ukweli, uhuru ni mgumu. Unahitaji nidhamu. Kuajiliwa unalipwa 500,000 kwa mwezi ni simple. Kwa sababu kazi yako ni kwenda kuomba kazi na vyeti, ofisi unaikuta huko huko ofisini, na kompyuta unaikuta huko huko ofisini. Everything unavikuta ofisini. Wewe kazi yako tu ni kuripoti. Na hata kama kompyuta ikiharibika hauwajibiki kutengeneza, ni kuripoti. Bosi, nimekuja kompyuta haiwaki. Lakini uhuru wa kuwa na ofisi yako nini? Unatakiwa kujenga ofisi yako, ununue kompyuta yako, ukalie kwenye kiti ulichokichonga mwenyewe. That is freedom. But we don't like. We don't like. Wachache sana wanapenda kukaa kwenye ofisi zao. They don't like. Trust me, they don't like. Utumwa ni mrahisi. Unaenda tu kwenye benki ambayo tayari ina brand, wewe kazi yako tu ni kuselfie. Nipo kwenye benki fulani fulani hapa, niko kwenye Nzali Global Bank. Kwa sababu gani? Wameshajenga brand, so unatembelea brand za watu. Freedom ni kujenga brand yako mwenyewe, kitu ambacho kinahitaji nidhamu, very strategical. Sijui nisemaje. Yaani inahitaji nidhamu mbaya, gharama kubwa ya kujenga nidhamu, ya kujenga brand. But unachagua nini? Tunachagua kwenye urahisi. Tunachagua kwenye urahisi, ila tunatamani kuishi kwenye uhuru. And by the way, hakuna uhuru mrahisi. Haupo. Ukombozi ndio upo. Ukombozi ndio unapatikana. And by the way, ndio maana nakwambia kuna tofauti kati ya ukombozi na uhuru. Ukombozi ni mrahisi kuupata, but sio uhuru. Sio uhuru, kwa sababu ukombozi unapatikana hata kwa bunduki. That's why even Afrika tupo tumekombolewa, lakini hatupo, tumekombolewa mikononi mwa wakoloni, lakini we are not free from them. Hatupo huru. Ila ukombozi tumepata. Kwa sababu ukombozi ni tendo la kimwili, then freedom mindset. Kwa sababu huwezi ukakombolewa alafu bado unatumia silabasi yake. Maana yake bado unatumia akili yao, akili yake. Yaani kimwili ndo hampo pamoja, ila kiroho tupo wote brother. Tupo wote. Sasa naongea English, Kiingereza. Mbona hausemi nazungumza Kitanzania? Kiingereza. Mimi ni Mromani. Are you Roman or Tanzanian? It means physical wewe ni Mtanzania, tukikagua NIDA ni Mtanzania, ila kifikra wewe ni Mroman. Wewe ni England, ni English wewe. We are delivered but not freedom. Tumepata deliverance lakini sio freedom. That's why I'm always telling people, watu wanaoenda kwa maprophet, oh, ni nini? Maprophet unajua nasemaje? Leo ni ibada ya deliverance, wanakukomboa lakini sio unakuwa huru. Unajua ukombozi? Yaani ukombozi ni kwamba wewe jino linakuuma, nakuja na kupatia dawa ya kutibu jino. Nimekukomboa kutoka kwenye maumivu ya jino. Lakini sijakupa uhuru kwamba siku nyingine likiuma ufanyaje. Hiyo formula ninayo. Kwa hiyo likiuma tena utarudi. So nimekupa deliverance, nimekupa ukombozi. Ukombozi ndio umepokea. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu. Kombolewa kwa jina la Yesu. But trust me, sijakupa uhuru. So but the Bible said I will give you freedom. Biblia inafundisha formula, anasema nakupatia nguvu ya kupata utajiri. Haikupi utajiri. Anayekupa utajiri anakukomboa. Anayekupa jinsi ya kupata utajiri anakupa uhuru. That's why I said nikikupa pesa nimekukomboa. Nikikupa jinsi ya kuzipata pesa nimekupa uhuru. So uhuru una gharama. Hakuna watu wanatoa uhuru. Trust me, no one. Hakuna mtu anatoa uhuru. Kila mtu akifanya kitu anatafuta namna ya kufanya uwe mtumwa. Everybody including mataifa.
Unajua wanapiga mahesabu, satellite, tuwauzie satellite. No. Tuweke kiwango cha juu ambacho hawezi kulipa ili tuwakodishie wao na tulipa kila mwaka. That is, they don't want you to be free. Hawataki uwe free. So for you to be free, kwako wewe kuwa huru, unahitaji an extra, yani unahitaji extra kitu kingine cha ziada, akili nyingine ya ziada kuwa huru, different from others. Are we together? Iko hivyo. Then number 2, uhuru unahitaji wajibu. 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 Trust me. Hakuna mtu atakayepata uhuru pasipo kuwa na wajibu. Nini maana ya wajibu? The spirit of responsibility. Wajibu ni hali ya mtu kuwa tayari kuchuma matunda kwenye kile tu alichokizalisha. Basi ukifanikiwa hiyo, umepata uhuru. Yaani kama unataka kuchuma zaidi ya vile ulivyofanya, basi wewe ni mtumwa wa kudumu. Wajibu. So watu wengi duniani, mtu yoyote yule ukimwambia kwamba kuna kazi mahali kiwandani, atakuuliza wanalipaje? Ukimwambia tu wanalipa kulingana na kazi uliyofanya, anasema hiyo sio kazi nzuri. So kazi nzuri ni ipi? Mimi nataka kama ni 10,000 kwa siku iwe ni 10,000. You see? Hii inamaanisha we are not ready to be paid by what we did. Hatuko tayari kulipwa kwa kile tulichozalisha. No, no one. Hakuna aliye tayari. Kila mtu anataka kulipwa nje ya vile alivyozalisha. That's why ndio inatufanya tunakuwa watumwa. Unazalisha 5,000 kwa siku, unataka utumie 20,000 kwa siku. Are we together? So because we are not ready, for example, wakati mimi naanza huduma, nimetokea familia ya kimaskini. Mimi mwenyewe ndo niliamua kwamba mimi maisha yangu nataka kuwa mtumishi wa Bwana. Na utumishi wangu wa Bwana nataka niufanye katika level ya kitaifa au kimataifa. Mimi ndo niliamua. Nikitaka niende kwenye level ya kimataifa, lazima niwekeze kwenye digital pia. Sio tu physical but in digital. Kwenye digital kunahitaji gharama, kuna kamera na hivi. Wakati huo mimi sina hata kazi. Ukienda kuuliza kamera milioni 6. Hiki sijui switcher sijui milioni 1. Sijui video nini hivi. Kuna vikolombwezo kibao. Piga hivi mahesabu vinaenda kama milioni 12. I don't have, sina. Saa hiyo unahitaji kwenda kusoma, ada ni kiasi hiki. Hakuna anayeweza. So nikaanza kupima nafanyaje? Nikaanza kutafsiri movie. Nimeajiriwa mimi kutafsiri movie, na tafsiri movie sina ghetto lolote. Trust me. Mimi nimeishi maisha hayo, sina mahali panapoitwa ghetto. And by the way, niseme ukweli, sikuwahi kuwa na kitu kinaitwa ghetto maishani mwangu. Never. Sikuwahi. Lakini kuna wenzangu tulikuwa tunatafsiri nao movie, tukichukua ile mshahara ananunua kitanda, ananunua sofa. Ukienda getoni kwake ana kisofa hapo na nini. Basi wadada wanafurahia kweli. Unaona pale ana marafiki kibao. Nilikuwa kwa DJ nani? Nilikuwa kwa DJ nani? Sio yule DJ mwingine mshamba. Mimi sina pa kwenda. Nikitoka kutafsiri movie naingia kwenye kazi ya usiku ya ulinzi. Ili nipate tu pahali pa kushinda, pa kujiegesha usiku nisionekane muhuni. Napata pesa hivyo, unanunua kompyuta, unanunua switch, unanunua nini, unafanya hivi. Mimi mpaka naenda kusoma ada nalipa mwenyewe. So I believed that ni mimi ndo nawajibika. I know my dream ni kweli ni kuwa mtumishi, but hakuna mtu. Yani ilikuwa ningeanza ngoja niende kwa mjomba yule anko wangu mimi anakuaga mwanajeshi, mshauri wa mgambo pale wilayani pale. Kwa hiyo yule akinisaidia tu ada. Kwanza na dada yangu huyo anakuwa na nini. Kwanza kuna connection kule jimboni. You. The dream is yours and you think you expect mimi kutimiza ndoto yako wewe. Utaendelea kulaumu watu. Trust me, utaendelea kulaumu watu.
Watu hawajanisaidia, mimi mwenyewe nilikuwa na, yani nina haki ya kusaidiwa, because mimi mwenyewe yani wakati naanza hivi nilishapiga mahesabu kwamba even if watu wote wasinisaidie, je, naweza kuendelea kufanya? Nikaona exactly. Nikajiuliza swali jingine, hata kama kweli sina hata mia, maisha yangu ni magumu, nitaendelea kufanya huduma? Nikaona exactly yes, that's why I became unstoppable. No one to stop me. Hakuna mtu atanizuia. Kwa nini? Kwa sababu even if watu sasa hivi hatukusaidii, still bado nitaendelea. Watu wasio huru wako hivi. Ngoja tusome point ya tatu. Uhuru unahitaji management. Management inahitaji kutunza vitu vyako wewe mwenyewe. Are we together? Management, uhuru unakuhitaji utumie upate kile unachoweza kukitunza peke yake. The reason kwa nini watu ni watumwa, sababu moja kubwa pia ni hii: wanaishi maisha wasioweza kuyamudu. Ni rahisi kukuta ndoa ya watu waliopanga chumba na sebule na wakazaa watoto watano. You ask, hivi nyie watoto watano mlikuwa mnalenga kuwapeleka wapi? So mwisho wanacheza ule mchezo unaitwa blaming game, mchezo wa kulaumiana. Because what they live it's like, mimi kuna huyo mtoto wangu mmoja yuko form 2 sasa hivi. Mimi tunaishi na mume wangu chumba na sebule. Nina dada yangu mimi ambao kwao wamejenga nyumba ya vyumba 7. Nikasema huyu mtoto aende kuishi pale, lakini pale kwao wanamtesa, hawampendi. You wewe, watoto ni wa kwake wa kwako. How can you expect utengeneze vitu ambavyo huwezi kuvitunza ili mtu mwingine aje avitunze? Freedom haipo hivyo. Uhuru unataka uzalishe kitu unachoweza kukitunza basi. That's why mimi leo sina gari. Kwa nini? Siwezi kulitunza. Yaani leo ninunue gari afu nianze kuposti, jamani nimeshindwa mafuta, nilikuwa naomba mnichangie mafuta, mtumishi wa Bwana natakiwa niende Dodoma kwa ajili ya mafuta. What is? Hatumiliki vitu kwa sababu watu wanavyo. Tunamiliki vitu kwa sababu tunaweza kuvitunza. Chochote unachokiomba na huwezi kukitunza, trust me, kitapotea. Ni the matter of time. Kuna wengine waliforce huduma kwa sababu ameona mimi nafanya. Mbona haka kijana tu kadogo, haka ukikakadiria tu akajafika hata 30. Yaani haka kijana mimi naweza, ngoja nifanye huduma, ngoja. Akakurupuka, weka maspika hapo, si nini, akaanza huduma, hakutoboa hata miezi 6. Do you know why? Because amekurupuka kufanya kitu ambacho hawezi kukitunza. Gharama ya kutunza kitu ni kubwa. How we unawezaje? Huwezi. Huwezi. Mimi maisha yangu nayoishi naweza kuyatunza. And by the way, nikikuachia maisha yangu huyawezi kuyatunza. Mungu ana, yani chochote unachoona kipo kwenye maisha yako ni kwa sababu unaweza kukitunza. Bas, full stop. Using'ang'anie tu na shoga yangu ameolewa, mimi mwenyewe Mungu anisaidie nipate bwana. Unaweza kutunza ndoa? Kwa sababu wewe mwenyewe kujitunza ni shida. So management ndio key ya uhuru. You want to be free, check your management capacity. Uwezo wako wa kumanage vitu ukoje. Usikuwe na linjozi la kujenga linyumba likubwa ambalo ili umalize upige bati inatakiwa ufanye harambee ya ukoo, ufungue group. Mwisho anze kulaumu, mbona kwenye harusi watu wanachangiaga, kwenye ujenzi wa nyumba tu kwa nini watu hatusapotiani? Kwa sababu kuna watu wamejenga majumba makubwa ambayo hayakuisha mpaka wanakufa. Lakini gharama walioifikisha hapo ilikuwa inatosha kujenga nyumba ndogo nzuri ya kisasa yenye fence na gate kali na garden. Mindset iliwaambia wafanye kitu ambacho hawezi kukitunza. Ni wangapi kwani tunawaona?
Lijumba likubwa, piga bati, akashindwa kuendelea. Wanaweka manailoni madirishani humo, wanahamia, wanaendelea kukaa mpaka wanakufa, nyumba iko vile vile. Nyumba inakuja kumaliziwa na pesa za lambilambi baada ya wao kufa, ndio watoto wanamalizia ile nyumba kwa fedha za lambilambi. Lakini muulize, mpaka hapo mlipofikia mmetumia shilingi ngapi? Unakuta ni fedha ambayo ingetosha kujenga nyumba ndogo ya kisasa na ya kawaida. Trust me, kwenye maisha yangu mimi, I cannot do something that I cannot manage. Chochote ambacho mimi siwezi kukitunza, huwezi kuta nakifanya. That's why niko huru kufanya ninavyofanya muda wowote. Mwingine akisema nige. And by the way, niliwahi kwenda sehemu inaitwa Millennium Tower. Millennium Tower nilionaga Pastor Tony anafanyaga pale mkutano. Nikatamani, mimi siku moja sinaweza nikafanyia hapa. Tulikuwa na mtumishi hapa, nakumbuka vizuri. Tukaenda pale reception tukauliza, okay, gharama zake zimekaaje na nini? Alipotutajia gharama, nikagundua gharama ya siku moja mimi inatosha kulipia ukumbi huu zaidi ya mara 4. Nikasema inatosha. Si fight vitu kwa sababu eti kwa sababu wengine wanavyo, so inakuwa ni haki na mimi niwe navyo. No. Nafanya ninavyoweza kuvitunza. Ikifika level ya Mungu kunipa uwezo wa kutunza vitu vikubwa, nitakuwa navyo. Sio tu saizi, mtumishi, nataka nitoe sadaka ya gari, nataka gari gani? Nipe V8. Naweza hata kujaza mafuta sasa. Sasa unakuta mafuta ya kujaza utoke hapa uende Dodoma, unakuta ndio pesa, ndio pato lako la mwezi mzima, na hapo na ukiwa umekopa na kwa jirani. So how can you live? Kwani uishi kwa mateso for something that you cannot manage? Freedom requires management. Unataka kuwa huru, gharama ya kwanza pia kubwa ya kuilipa, ishi kulingana na vile unavyoweza kuvitunza. Full stop. Usinunue TV kwa sababu zimetoka version mpya. Sasa hivi zimetoka 92 zinauzwa milioni 4, si milioni 12. Ile ni TV ambayo pia unaweza ukaitumia kama ubao, ubao we utumie wapi? Hauna taasisi ya ufundishaji mahali. Wewe unataka television inayokuwa ubao uipeleke wapi? Chukua what unachoweza kukitunza. That is hivyo tu itakufanya uwe huru. Ni vizuri kuwa na vitu vichache na ukawa huru kuliko mtu mwenye vitu vingi alafu ni mtumwa. Yaani una vitu vinavyokuendesha. Yaani hapo hapo unalipwa. Yaani kwa mfano, ili ujue maisha magumu, unafanya kazi unalipwa 400,000, nyumbani una AC 2. AC zipo on muda wote. Una hita, una mota za maji, una garden, una wadada wa kazi wawili wa kusaidiana kazi hapo na nini. So una vitu vingi ambavyo huwezi kuvitunza. Kwa mwisho wa siku unakuta ukichukua mshahara tarehe 28 labda au tarehe 25. Ikifika tarehe 28 umeisha, umeshalipwa wafanyakazi, umenunua umeme na nini na nini, unaenda tena unakopa benki, unaenda unakopa salary advance, eh? Unakopa, ukija ule unadaiwa, unatembea umekonda, stress kila mahali. Kwani kuishi maisha unayoyaweza? So mwisho we are living in something we call blaming game. Blaming game, mchezo wa kulaumiana. Mtu ambaye hayuko tayari kuwajibika kwenye kitu. Huwa anajifunza kwa vikundi vya magaidi vya Ulaya huko. Sijui Al-Shabaab, sijui watu gani, sijui Mheshimiwa, sijui watu gani. Wale wakitekeleza mauaji wanaposti mauaji ya sehemu fulani ni sisi tunahusika. Maana yake wako tayari kuwajibika kwa kile walichokifanya. But sisi kitu kibaya hatutaki kuwajibika. Yaani hatutaki kuwa responsible kwa maisha yetu. No, we don't want. Hatutaki kuwajibika. Sisi tunawalaumu wengine kwa vitu vyetu.
Hatutaki sisi ndio tutafute pesa. We ni ajili. Pesa utajua wewe unakozipata. We mwisho wa mwezi unanipa mshahara. That's why ni watumwa. So unakuta we are blaming too much. Serikali na walaumu raia. Raia wanailaumu serikali kwa umaskini wao. Serikali na walaumu raia kwa kutokutoa kodi na maendeleo. Wabunge watawalaumu mawaziri, mawaziri walaumu wabunge, wabunge. We always finding somebody to blame. Waulize wanafunzi, kwa nini mmefeli? Walimu gani hao? Kakae na walimu, kwa nini wanafunzi wamefeli? Wanafunzi gani hao? Hakuna anayesema mimi nimefeli kwa sababu nimewajibika. No one. I listened one day kwa mtu anaitwa Makosa, yule mzee mzee yule. Yaani nilikuwa nasikiza clip yake. And one thing nilichojifunza, waandishi wanamhoji, unafikiri wanawake wako wamechangia kiasi gani wewe kufilisika? Jibu lake sasa, walinilea vizuri, walinichukulia kama mtoto wao. Kufilisika ni Mungu tu ameamua nifilisike. Ni mimi sikuwa serious, sikuwa natunza vizuri vitu vyangu, yani chochote anachokisema unaona anajipigia mishale mwenyewe. Mimi nilishindwa, nilianzisha vitu vingi sikuweza kuvimanage. Nilikuwa na wema wa kupitiliza, nilikuwa na hiki. Nilisimama kwa muda nikasema, I think huyu ndio Mtanzania wa kwanza kuona kwamba anajilaumu kwa vitu alivyofanya. But 99% you najifunza hata kwenye vilabu vya mpira. Vilabu vya mpira vikifanya vizuri, kila mtu akienda kwenye media, isingekuwa mimi mfumo niliowapatia tusingepata haya matokeo. Wakishindwa, nilimwambia usimtoe fulani. Hasa wewe unamtoa fulani dakika ya ngapi? Unategemea nini? Ukishinda, umeona akili? Kumtoa mtu fulani dakika zile alitumia akili kwa sababu alijua huyu atatupa matokeo. So nikaja kubaini kwamba chenga mbwembwe ni nzuri ukipata goli. Kama ukifeli kila ulichokifanya kinaonekana kina maana. But what is we are looking somebody wa kumblame. Hakuna mtu anayesema mimi ndio niliyesababisha, niko tayari kuwajibika. No one. Sikuwahi kumsikia huyo mtu. Naonaga kila mtu anamlaumu mwenzake, kila mtu anamlaumu mwenzake. So kama unataka kuwa huru lazima ukubali, yani ubebe mzigo wa kuwajibika kwenye maisha yako, kwamba mimi naanza hii safari hii, nafanya hiki, naenda hapa, nataka nini, nataka kile. Lazima niwajibike kwa hiki nilichokifanya. Hiyo ndio the burden of freedom. Vitabu vya kusoma utasoma Joshua 5 mstari wa 10, soma ile 10 mpaka 14. Kasome pale baada ya wana wa Israeli kuingia Kanaani, Mungu aliwapa maagizo gani? Wachukue upanga. Huko alikuwa analindwa na malaika kule, anawaambia kila mtu achukue upanga na kulinda ardhi yake, nchi niliyowapa. Kule akawaambia kila mtu atafuga ng'ombe zake. Sio tena maisha ya kupewa kama zamani. Kwa hiyo uhuru unahitaji wajibu wa kuwajibika wewe mwenyewe. Leo sitakuwa na mengi ya kusema, but nataka utafakari hivi vitu kwa kina. Yaani nataka ufike mahali udiscuss kwenye maisha yako kama unahitaji uhuru binafsi. Kuna kitu unataka kiwe huru kwenye maisha yako. Ulearn how to pay the price. Jinsi ya kulipa gharama ya uhuru unaotaka. Yaani lazima ukubali kulipa gharama ya uhuru unaotaka ili to go to the next level. You have to pay the price. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. That is what we need. You have to pay the price.